Wanaume wanapitia mambo mazito kwenye harakati zao, na ndio maana si ajabu jela zimejaa wanaume, mahakamani kumejaa wanaume, hospitalini wamejaa wanaume, hata makaburini wamejaa wanaume. Wanaume tangu siku wanazaliwa hadi kifo ni mapambano hadi mwisho wa pumzi. Maisha ya mwanaume ni vita isiyokwisha, manyanyaso na lawama, kifo na ukilema. Dunia inawakataa wanaume mchana kweupe. Wanaume ndio wana haki ya kutafuta chakula, kutafuta mke, kutafuta furaha ya familia na kuwaandalia maisha bora kabisa watoto wake. Wanaume wanadhalilika sababu tu ya familia zao. Mwanaume ataendesha bodaboda kupambania mkate wa familia na hesabu ya bosi. Mwanaume ataiba na kuchoma moto na mwanaume mwenzake, lakini yote sababu ya kupambania watu walio nyuma yake. Wanaume hawapati kazi kwa urahisi. Inapotokea mwanaume na mwanamke wamekutana kwenye nafasi, mwanaume atachagua kumsaidia mwanamke na kumuua mwanaume mwenzake. Wanaume wanafanya kazi za ajabu kwa sababu ya furaha ya wanawake zao. Wanaume wanazama chini na kukaa kwenye joto kali wakitafuta madini. Wanaume wanateseka na kumwaga jasho jingi bila manufaa. Mwanaume atabeba zege kutwa nzima kwenye jua kali, na ikifika jioni atalipwa 20,000. Akitoka hapo ataenda kuituma kwa Ashura yote, na Ashura ataituma kwa bisho wake wa kitaa. Acha wanaume waitwe wanaume, acha wanaume wafe mapema. Kuna wanaume wamelefti sababu ya majukumu magumu ya kiume, kutaka maisha laini, wameuza ubingwa. Wanangu, haina kuchoka, tupambane, tufanye kazi kwa moyo wote, tupambane hadi umauti. Sheria ni moja tu, hakuna kurudi nyuma. Mimi ni Steve Champion.